I was rushed to the theater. Wow. Hii kitu hunipea tu kiwewe. Nikalalishwa after hako kasindano. I was told lift your leg. Ai, hainuliki. Kumbe mi nishaganda. So I asked my doctor for his phone and I called Baba Maish and he heard the baby cry from the background. So Kedo 3 wakanirudishia mtoto and that was the beginning of the uphill journey with my baby. My nurse ameniharass from day one. That dude was crying. Unafinyangwa hivi. Unafinyangwa. Inakuanga traumatic. So I have decided to do both videos leo. Ndo at least kesho nikishoot ni shoot hiyo ya motherhood journey. Leo before niingie job nikuwe nimemalizana na hii ya pregnancy journey and labor and delivery. So welcome back. This is the part 2. It is labor and delivery story time. So karibu, tulikuwa tumefika, the D-Day has come. The guy has passed days. Ameshafika 40 weeks. You see the ideal time ya, ama the time yenye unapeangwa inafaa kuwa 39 weeks. Just a minute, niweke flash. Yes, I'm here. So the ideal weeks that you are given zinakuanga 39 weeks. So my guy here ashafikisha 39, akapita akafika 40. So the last clinic that I went, he was 39 weeks and 6 days. So the doctor told me, I'm giving you until next week Thursday. If hatakuwa amekuja, utakuja to induce. So by that time, by next week Thursday, hiyo yenye alisema hiyo time, it was translating to 40 weeks 5 days. Okay, doctor could not have accepted that afikishe 41 weeks, 42 weeks, because wenye hufikisha huko most of the times it is usually a high risk kind of setting because the baby can take the meconium. And as I explained in the other video, meconium ni hiyo pupu yao ya kwanza. Ukiacha mtoto afike 41 weeks or 42 weeks in the pregnancy, anaweza pitisha a poop huko ndani na akule hiyo mapupu na imharibikie, yani it can be fatal. Okay, so my gyna could not have accepted nipitishe some limit ameset, of which the limit was 40 weeks 5 days. So these 5 days he had given me as an allowance to try and see kama hiyo labor itajileta yenyewe, but isipojileta nijisubmit, niende to induce and we see how it goes. And this is how it happened. So came that Thursday of April 15, April 15, 2023. We were still living in Mwiki, as I'm insisting. By the way, Mwiki is very, very sentimental to me because that is where I've conceived, that is where I've gone through the whole pregnancy journey, and that is where I gave birth actually and raised him to some extent there before now we moved to Ruiru, where we have settled now permanently. Okay, so Mwiki. We woke up that morning of Thursday 15, 2023. That is Thursday, April 15, 2021. Hey, see, I'm confusing these things. Just so you know, my baby is 2 years, 6 months now. So ukisikia nikiconfuse between 2023 and 2021, kindly excuse me, ni kukosea tu ya akili, but my baby is 2 years, 6 months. So definitely when I say 2023, I mean 2021, but I hope I won't repeat that again. So come that Thursday of April 15, 2021, tukaamka vizuri mapema.
By the season ya baridi ilikuwa imeanza kuingia, 'cause I remember I wore a full neck ya Baba Maish. I wore a trouser like a crazy person who goes to deliver with a trouser. I wore a trouser, but sianze kuniingilia by the way. Nini? Si kitu ilikuwa ina affect mtoto, yani it was a free one huku juu. Nikavaa hivyo socks na ma sneakers. I'm a sneakers girl by the way. Yeah, so nikavaa hivyo tukaenda tukajisubmit. So we had to pass by our doctor. He works at Kenyatta Hospital. So tukaenda tukamuona. Naambia leo ni ile siku, I've given you allowance, amekataa kujileta. So now we have to induce. And now it happened that he administered the first tablet tukiwa huko Kenyatta. And since we had woken up very early in the morning, tulikuwa tumetoka Mwiki 6, but unajua jam ya asubuhi. So tulifika huko 8, tulikuwa tumeambiana tufike 8 na daktari ndo anianzie before watu waanze kuingia. So after amenipea ako katab, hatukuwa tumekula breakfast hata. So I was like, guy, naweza fika tao? I wanted to eat KFC. Naweza fika tao nikakula? Akaniambia no, no, no. No. After taking that step, kindly rush, rush to Coptic, go and get admitted and get a bed. Kama ni chakula, tuma mzee atakuletea, although you're not supposed to eat like eat, eat. You drink more for now, usianze kukulanisha food mingi. So I was like, I'm really hungry, but he insisted tusirudi tao, mi kuna place nakulanga. Kama si KFC, kuna place nakulanga inakuanga hapa tao, hapa hivi, zinaitwa Avenida. They have the best fish. Ile dry fry, si hii wet dry, try it dry. Inakuanga poa sana. So na sitakuwa na waplug hivi for free. Kindly remember to subscribe, si ndio? Nitawa introduce kwa hizo base zote zenye mi huenda kunyihia kahuae ama those places that I love chilling at. So Avenida is one of them. Iko pale tao, Moi Avenue, just after Archives, ukielekea Moi Avenue, opposite Nairobi Sport House or opposite Big Square. Kuna kahoteli kako hapo, it's a hotel stroke club, wanajitanga Avenida. They have the best fish. I eat dry. Unaleteangwa na kaside, okay, whatever you choose to eat it with, but mi hata naendanga tu naitisha hiyo fish na kula hiyo. Sawa. So msubscribe, nitaendelea kuwa link up. For one, niliwaambia kuhusu Blue Springs, now that is Avenida. We keep going, right? So mi nilikuwa nataka kwenda either Avenida ama KFC. Akaniambia hapana, ende uadmitiwe. So we obeyed. Tukaenda na Umuhabi mpaka Coptic, and now we started the admission process, which is a very long one also. Anyway, whom am I to complain? Habi was there to help me through. So akanisaidia, we got a bed huko juu. Sijui ilikuwa floor gani, but maternity iko 6th floor, I remember. Coptic huko juu 6th floor. Dai. Siku jami nilidhani like naweza ingia kama haitawak jioni twende. Kumbe the moment umepanda hiyo lift hivi, whatever happens happens, but utatoka huko na mtoto ama utatoka huko ukisha dead. You won't come out of that lift the same way you got in. Not even just the lift, the floor. You won't leave that floor the moment you are admitted until things changes. You either come out there after you have delivered, but hiyo kutoka toka hapana. So unaonyeshwa huko maternity, mnapewa ward, you assign the bed, and now the process begins. Me, one thing I fear, I also even forgot to mention it kwa pregnancy journey, those needles. The first one, like once you know you are pregnant, you start the clinic, they should do a full, full screening. Damu, kila kitu. So fuck me, I fear those things. Leo.
Nataka kuuliza juu ya hiyo yenye najifanya kama ni mzito.
Mm. Yako.
Naweza nini, as in hiyo kufinya finya nini?
Eh.
Ikifika 39 ifika ni mara tatu.
Unaweza as many times as you can. Imekubali kuturn.
Mm.
Imekubali? So imeishaisha basi.
Mm.
So unaijazia maji then ushinde ukiru hata ukitaka mara tano.
Sawa.
Mpaka ikuwe safi.
Alafu hiyo ambapo nilipata ilikuwa ndani ya hiyo yenye hiyo ya blue.
Umeipata? Oh, yeah, inakuanga hapo sawa. By the way, hiyo ya blue hata ungetoa cover ufue kando, ufue ya purple.
Nilikuwa huko.
Sawa. So where was I? Ndariganirwo. Reke tutue niheirwo gitanda already. So nishapewa bed na tablet isha-administeriwa na mi sisikii kitu by the way. I was induced ile ya kuwekwa hapa. The doc is asking any progress. I'm not feeling nothing. So he had to come, akakuja akanipea ingine. Ai. Si huko nimejua kwenye tuko tumefika screening. Mi I hate hizo masindano kabisa. Mi sijui sindano. Oh my God. Hata heri nimeze dawa. Unajua huwezi pimwa hizi vitu na dawa. So lazima tu na huwezi pimwa sijui HIV upimwe na hii na ni mambo serious, hapa ni mambo na mtoto. So nilitola, nilikuwa nimelia. Nilikuwa nimelia time I had just started clinic. Anyway, I was like, oh, watu walikuwa wananipima utoto lab tech wananiambia, sasa wewe ndo utazaa. Venye unalia hivi wewe ndo utazaa. And I was like, we'll cross the bridge when we get there. Si ndio? Every day, every step at a time. Ukijistress mambo sijui ya future. Utekugoroka. So nimeadmitiwa, the D-Day is here, I've already gotten a bed. Sisikii kitu after kuwekwa kale ka kitu, so the doctor had to come administer another one. By then nilipewa bed kitu 9:10. Sisikii kitu, nimeshachenjiwa. Ukishaingia au watu sawa Coptic, sasa umekuwa one of their patients. Hata kama uko na doc wako, so manurses wanaanza kuja kukupima sijui nini nini. Me, I hate hospitals. Oh my God. Oh my God, I hate hospitals. I hate anything to do with hospitals. By then I only go to the hospital when either I'm giving birth ama kuna kitu tu imenikalia. I hate, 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 hate hospitals. Hata heri nimeze madawa, although I still avoid because anyway, I hate hospitals. I hope that point is home. So hii siku ya D-Day, the nurses started wakanipima pressure nini, nikapewa ile nguo. Hiyo nguo hainanga, haifunikangi nyuma. Then matiti pia inakuwaga zimepitana hivi, iko na nguo ni kama imeraruliwa but zimepitana. Ndio ukipata mtoto tu ni kufanya hivi unaanza ku breastfeed, okay? But the boring part haifungangi nyuma, like sana matako iko tu nje. Aki anything to do with hospital anyway. Nikapewa nikachange. Now hubby had to go look for food, akaniacha huko. So I was made to feel at home. The doctor insisted on me taking a walk because unaona ameadminister. So he's hoping that hiyo itaanza labor ita kick in, but then I'm not feeling nothing. The second tablet I'm still not feeling anything. Ya asubuhi si nimekunywa saa 2 after tumepatana. Hii ingine akanipea kitu saa 5 hivi. Still not working. So he had to come saa 8. Ai, akaniambia wewe, it's still not working, not feeling anything. I was feeling but not very faint, not what I expected kulingana na venye people express it out here. Then you know when you're pregnant unafanyanga research. So zile vitu nilikuwa naona huku nje, ai, mimi nashangaa venye na feel saa hii hata cramps, hata like sikuwa nasikia anything, just to summarize it. And the doc was like, ai, let's try one more time. Akaniweka tab ya tatu. Actually the third one I think he inserted. And still by 6 nothing. So by that time they were like, hey, unless sasa tukuinduce ile ya kudunga, fuck, sindano zimenianza hapo. Ati sasa wani-induce ile ya kudunga huku thighs. Fuck. Sikuwa nimesumbua ako kanasi. Before kadunge hiyo ya kwanza, but me nakuanga na tension before it happens, but as it happens hata sihisingi as much pain as I anticipate, but before it happens inakuanga hivi ni kupanda mlima. So I was induced with here hapa kando, hata nikifanya hivi nasikia kama ni yenyewe inaingia, but still nothing, no water is breaking, no labor is coming.
So the whole day tumeshinda tukitembea, nikaletewa food nikakula, but doc ana insist bado tembea tembea. Mi nikatembea nikachoka. Oi, nikajaribu kuteremka stairs, nikaambiwa huku huku utatoka ukiwa na mtoto, hakuna mahali unaenda. You're restricted to these pavements zenye tunakuona hapa, huwezi enda mahali, hiyo floor ndo yenye uko. So by jioni, actually every 1 hour the nurses used to come to monitor breath ya mtoto na pressure yangu, kuniuliza ama na kupimwa. Naweza anza kulia. Kupimwa. Fuck. Alafu mniulize mbona sina mtoto mwingine. Do you think I'm going to rudisha myself there again? I know. So imagine I got traumatized just talking about it. So the doc came. Hiyo wakanidunga hiyo 6, still no improvement. Tukatembea. Kumbe the booking we had made, mi nilidhani tuko private hospital, so tuko private private. Kumbe private hospital ziko na private private private. So tulikuwa hii hapa chini, it's like a general ward, eh? Cause hata hiyo room nilikuwa, we were sharing with another, it was a 3 bedroom, a 3 beds room, not 3 bedroom, I get 3 beds room. So but umejikava kwako, una get, it's kind of general kind of setting, which was very boring. Kwanza kulingana na ile pesa tulilipa huko Coptic. So nilikuwa hii kitanda ya hapa. Hapo 6 mama mwingine akadeliver na CS. Now my roommate mwenye alikuwa huko kona, umesikia ni vitanda tatu, but now in that bed we were, in that room we were me, hii kona katikati hakuna mtu, then huko mwisho kuna mama. So yeye akaletwa na stretcher, kanaitangwa sketcher ama stretcher, I don't know, hako kakitanda kenye kanaendanga kama wheelbarrow. Me, I'm still traumatized, imagine. Anyway, acha nikaribie juu hata nashindwa kuongea kwa nguvu. So aya akazaa na CS kitu 6, nikaona ameletwa hapo. Fuck. I don't know whether I'll be able to continue from here. Pressure imepanda. Anyway, after that sijui venye vitu zilienda haraka haraka, and it was saa 4 and hubby was told unfortunately it was saa 3 wakaanza kutuambia, he, kwani huyu analala huku? Unfortunately huwezi lala kulingana na ile booking mlifanya, haizi lala huku, haizi pewa nini. Kama mnataka kwenda private muongezee 12,000 per night. Wale, that's outrageous. 12,000 per night from where? Kama mnataka alale huku nini. So hubby ameniacha bado I'm feeling nothing. Me even actually mi na feel tu usingizi. Pressure iko sawa but na feel tu nilale. So yeye akafukuzwa kitu 10. Then as nurses were going round, they came and pimed my baby's heartbeat after hubby ametoka. And they were like, oh my God, this is an emergency. We cannot feel the baby's heartbeat. It's going down, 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 down. Oh my God. I almost went crazy. Sitakangi kukumbuka. Anyway, I almost went crazy ati hawasikii heartbeat ya mtoto wangu. So they took me in a wheelchair. Haraka haraka, now it had become an emergency. They took me to another room, wakanieka hiyo kitu ya blue, mtu huwekwa inakaa mshipi. Mi si feel uchungu, mi am okay. Una get? Hubby ashatoka cause wamemfukuza, sijui tulibook yenye si private private. So we are kinda in a general setting. So wamemfukuza, so ni mimi na shida zangu. We really felt bad by the way. Coptic, mi sitarudi huko next time by the way. How do you do that? Anyway, wakanishughulikia haraka haraka and it became an emergency. Nikauliza daktari wangu ni nani, Akapigiwa haraka haraka because they couldn't have attended bila my private doctor. Akapigiwa haraka haraka and he was told we have an emergency. So saa hii sijui inaitangwa adrenaline ilikuwa ishanipanda, mi hata sisikii kenye mi naona kama niko jana. Ushaisikia hiyo kind, akili ni kama ziko jana. Mi anytime nimechanganyikiwa nasikianga hivyo, kwani niko jana, kwani niko hivyo. So that's what happened. Nikaekwa kwa wheelchair and I was taken into, I don't know, inaitangwanga preparation room. By the way, hiyo there is somewhere you're supposed to sign when you're going to theater. I'm the one who signed because you see wamefukuza hubby. Although in the morning I had told the doctor, "Doc, kama mbaya mbaya, mimi I'm open minded. I won't say ati no CS, no CS nini ati mpaka to risk life ya mtoto." I was like, ikishindikana normal, I'm open. So mi nilipewa hiyo nikasign. Sahii time nafikiria kama akili iko jana, nikasign, kapelekwa preparation room, nikaanza kuwekwa ma oxygen huku, nikaanza kudungwa masindano ati naekwa glucose, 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 oxygen. By the oxygen hulewesha. It felt like ukikunywa oxygen mingi I was feeling. So hiyo room ya preparation and emergency, I think, ama ni preparation to go to the nini. Kulikuwa na maneno mingi huko. I'm still traumatized mpaka leo. It's not the best place I would love to be. And within 20 minutes my doctor was there. I think that's why they are private doctors. Within 20 minutes he instructed them wanieke hizo vitu. So hiyo kunitandikira, hiyo kunieka oxygen, I think my baby was going by the way, hata sijui. Oh my God. So nikatandikirwa haraka, nikaekwa hizo, nikavalishwa kale kakitu kanywele, and I knew it was going down. I couldn't have called my hubby at that moment of emergency. Sikutaka kumshtua because now you see amefukuzwa, hata tumeenda tu kama like, it's okay, it's okay baby, you can't have this push and pull with them forever. Just have to release you. I'm very strong. Utaamkia huku kesho asubuhi. And you are like, okay. So venye ilikuwa ni emergency, and it was shortly, I want you to know how shortly after it was, just after hubby left, because hata simu venye waliona ni emergency, naona hii ni general kind of setting na kuna watu wana visit saa ule mwingine, simu yangu ilichukuliwa ikapelekwa reception, so hata I didn't have my phone to call hubby to tell him, though I wouldn't have even dared to call him. I think bado I was reasoning well. So it was an emergency and I was rushed to the theater. I was rushed to the theater. Wow. Eh. Hii kitu hunipea tu kiwewe. So I was rushed to the theater. Acha nikaribie juu naona kama sisikiki. I was rushed to the theater. Huko theater, me, I was open-minded from morning actually. I had told my doctor, I'm okay, I'm okay. Whatever happens, happens. I'm okay, I'm okay, I'm okay. I had insisted that. Actually, hata kenye saa nilikuwa na not kelelesha, I don't have the authority to. Nilikuwa na question, do kama ungejua ingeenda papa, si hata tungeenda tu asubuhi, because he really wanted hubby to be in the theater room. I also did. I wanted him to be there. So I was like, aki do, kama ulijua itaenda up tu hapa, si ungeniambia asubuhi? Akaniambia hapana, no one knew. We wanted to try all means possible tuone mutaenda normally, naturally. If not, sir, now this is an emergency. And I was like, okay. I was not even dramatic. So theater, unapanguzwa na kakitu kako hapo, kashoni kashoni kabisa, ninadungwa. By the way, that sindano, CS mom, mostly most people I feel say that it's painful, but for me it wasn't. I didn't feel any pain actually. It was just uncomfortable but not painful. You see, like the one ya huku na huku mpaka leo inanipeanga kiwewe, hiyo ingine hainishtuangi ile ya mgongo. I didn't feel no pain. I just felt something is getting in there, but No pain. Huyo anesthetic akanidunga, ikaingia vizuri, tukiongea tu. Mi hata nilikuwa nacheka 'cause you see when you are nearing giving birth, zile vitu mtu hu research. Hiyo sindano si ndio watu huogopa by the way. Tulia, your experience might be different by the way. That's the advice I would like to give, 'cause for me, I don't know, but I didn't feel no pain. Hiyo ndo nasikianga ati the worst with CS. So within a second or two, nikalalishwa after hako kasindano. I was told lift your leg. Ai, hainuliki. Kumbe mi nishaganda. Within a minute or two, I was gandishwad half of the body. Naambiwa inua mguu. Ai, najaribu haisongi, najaribu haisongi. So the doc was like, it has worked instantly. So they started the process. Me, I was just feeling as if nafanywa hivi. I wasn't feeling pain, no pain, but you feeling there is activity. You feeling, una feel tu kuna unafanya mavitu. Then another thing is I was getting in the theater with the wheelchair. Hey, ukoraga bakuri ka inaitwa nini? A basin full of those tu makasi, tu visu, tu sindano. The way I hate hospitals. I saw that thing, I was like, colors. However, I was still high on oxygen, so then I was like, oh, my baby's life is in danger. So kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya, mimi I was okay. So that basin of tools, it was the one used on me. I couldn't see nothing. The anesthetic, I think they are usually trained. He was talking to me, asking me question, utaita mtoto aje, unajua ni kaboy ama ni kadem. Kumbe hiyo time yote niko thĩnjwo rĩa mũgwanja, seven layers. I'm still traumatized. Ngũthĩnjwo. Why am I even making fun of it? It's not even funny. So then, how did it happen? Nilikuwa tu nasikia ma activities, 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 activities. Na huyo anesthetic na yeye rũgano rũraihire kuma Nyandarua nginya rũmũruti nginya kwĩ story ni mrefu hivi, kumbe they are trained to engage you, sijui. So I couldn't see nothing much, but pale kando, najua macho yangu inaendanga mbali, I could see a basin with blood, blood inaingia. And I'm like, ile ni damu yangu, ile ni damu yangu. Oh my God. Ha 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 ha. I could see a basin inapata tu damu pale. Then, not a basin, sijui ni nini. Okay, hata sitaki kujua, but it was something transparent, nilikuwa tu naona tu tata. Then, hapa unakuanga umelalishwa hivi, mikono iko hivi. Si nimewekwa vitu, madawa, maji nilikuwa naekwa lita kama 10 at once, maji mingi na inaekewa huku kwa mishipa. Unaekewa hii side na hii, so hii side no I think alikuwa anatumia, na ndo bado huyu mwingine naye ananiongelesha hii side. So maji nikaekwa maji, nikawa naona chupa inaisha inadungwa kadawa. Chupa inaisha inabadilishwa inadungwa kadawa. Anyway, it was very very seamless. It was very very good. It was a very very fast thing, because in a few minutes after kusikia hizo activity, after kuambiwa niinue mguu nishindwe, nikasikia ingwe ingwe kĩhĩĩ gĩkĩrutwo. Ngai, niĩ ndiũĩ ndeciragia mwana aciaragwo aigana atĩa, 'cause the moment I saw him I was like, Ngai, ni kadogo aje, but you could see it's a boy. He was very very. Then akakuja akaletwa hapa. Mimi na venye nakuanga tomboy ama nini, sema kutiririkwa na machozi, nikalia nikalia nikalia. And then the only thing I could think of at that moment was Baba Maish. So I asked my doctor for his phone and I called Baba Maish, and he heard the baby cry from the background. And for you to know how soon it was, just after he had left, He left at 10 and I gave birth at 10:45. So hii shenanigans yote, sijui kuwekwa nini, daktari kuitwa within 20 minutes, it happened between hubby kwenda na kutolewa mtoto 45 minutes. So 10:45 on April 14, April 15, 2021, I give birth to my bouncing baby boy, Lionel Maina. Hubby akamsikia akilia huko kwa background and he was so so happy. The following day aliamkia huko saa 9, hata sidhani alilala saa 9 ya usiku. Then after hapo si ni kushonwa, nikashonwa, nikashonwa hapo tu nikiona mtoto na yeye pediatrician wake hata yeye bado tunampelekanga kwake hata leo. Hey, yeye huko mi naona ananifanyishia mtoto hivi, mtoto anapanguzanishwa na kai kanalia, naambia ni vizuri acha kalie. Mi naambia sitaki kusikia kakilia, naambia ni vizuri acha kalie. So kakalia, kakaekewa joto nini nini, nguo juu unaona nimetoka ki-emergency, hata nurses ndo waliendea, niliwaambia tu room number wakaendea, then mtoto wangu akachukuliwa. Luckily mnaekwa tag wewe na mtoto Lionel, na yeye akaekwa Lionel kwa mguu. Mtoto wangu enda, mi sijui kwenye mtoto wangu ameenda hivi. Mtoto wangu akachukuliwa akaenda. Then after nimeshona imemalizika, mtoto wangu ameenda, nikaambiwa ameenda kuangaliwa, pediatrician akaniambia hivyo. Saa hapo hata haukuangi sawa, by the way, haukuangi sawa mentally. Unapelekwa recovery room. He, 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 he. CS months. Mimi ile baridi nilihisi huko, umejifunika na mablanketi kama tatu hivi, lakini it was like this for over 30 minutes. Kumbe ni hiyo joto yote imetolewa na mtoto nini, alafu hizo maji zote unaona like it is usually too much. Me, I was shaking, I was shaking, I was shaking, I was shaking. I still remember that day nilikuwa na shake and I didn't in my life. Nilikuwa na shake. We, recovery room.
Unaweza kuja kunisaidia kutoa?
Hiyo ya green. Wacha nimalizie nikuje once. Hizo zingine ushahang?
Eh.
Okay, sawa. 10 minutes. So you taken to the recovery room. It's a very, very nasty room because mi nakumbuka niki shake, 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 shake. I see shaked for like 30 minutes before then they transfer you now to your room for recovery, full recovery. So guy, sahii ndo umetoka kuchinjwa, so it was like hata kukuhamisha walikuwa wanakumove ndonoragio ta mbembe. Unaona ũngĩonoria ikũnia rĩa kĩndũ, it was hard. You can't even move the nini, you still numb half of the body, you cannot. So what you are able to do is move this body, you move it a little, then the other body, they onoria you. Oh my God, I still feel like I'm hurting, I'm hurting. Then I was taken to my room. Then after a few hours, hata I don't know by the juu venye nakuanga, but hiyo time unajua hakuangi attached juu hata haujui haka kamtu. After a few hours, like 3 hivi, they brought back my baby. They had taken him to warm him up na kumchange nguo na kumuosha apparently. So kedo 3 wakanirudishia mtoto, and that was the beginning of the uphill journey with my baby. Ha, my nurse ameniharass from day one. That dude was crying. You see here I'm a CS mom. Kinalia throughout, hakitaki nikiweke chini. He wants to be in my hands all the time. Maziwa nayo hakuna, haiko imetoka siku ya kwanza, unafinyangwa hivi. Unafinyangwa. Inakuanga traumatic. So nikafinywa, nikafinywa, unapewa hizo mama lick, zinaitangwa mama lick, you shake them, you drink, zinaleta maziwa haraka. The first day I saw a carton, I was so excited, but in the meantime walikuwa wanampea tu maji cause sikuwa natoa maziwa. Sijui masaa alikuwa analia juu ya hiyo. So the following day at least after kukunywa hizo mama lick na nini, Flow ikakuja. Guy, I think I'll do another video now after delivery. That was my delivery video. After that, I'll do a video now consecutive days after delivery, even the first day, because sahii unaona naenda nikirukaruka vitu zingine more important that would be educative to someone out there. Ni venye naona video itakuwa mrefu sana, but I'll shorten it by nimalizie hapa, then make another video of my first experience as a first time mom, the first few days after delivery, right? Sawa, see you. Thank you so much for tuning in. Usihame, naleta hiyo part ingine. Sawa, thank you.